La barua ndo nimeliona mimi, lakini uzuri nadhani kama ni goli au sio goli, basi fyama la jua refa naye ni binadamu, labda mambo ya kibinadamu, lakini kama sio goli basi ndio hivyo hivyo, kwa sababu naona hata kuna mechi moja hapa ndugu zetu walicheza hapa, iligonga juu, refa akahesabu goli, lakini mpira ulikuwa sio goli. Sasa lazima tutumie ubinadamu wa mwamuzi, sababu hapa VAR hakuna. Na sisi Simba kwa ligi ya Bongo marefa tunacheza kama tuko ugenini sisi hapa. Ndio maana tunasema Mungu ajalie msimu ujao akija Al Hilal hapa kwenye ligi ya Tanzania tutakuwa tuko wageni wawili. Tutakuwa tuko Simba na Al Ahly. Wao ndo wageni hao kwenye nchi. Maana sisi na marefa hapa Tanzania hatupo damdamu yani. Hatu hivi yani.
Mchezo unaofuata mnacheza sasa na Azam.
Waswahili wanakuambia mwanamke anaolewa kwao, tunakuja kuchukua mke wetu. Azamu lazima atoe pointi 3 kama kule Mwanza Kayoko aliwaokoa, ila hapa lazima wafe. Kuna kauli moja kwamba kulu nafsi zalikatil mauti. Azamu lazima waonje mauti. Sisi tunampiga kivyo vyote, lazima afe.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba kweli kweli kwamba unaenda kumfunga na kumpasua Azam?
Ankali Juma Mgunda. Ndio ujeuri ulionipa. Watoto wanafunguka dakika 90 wote bado watu wanautaka tu. Ndio hicho kinanipa ujeuri. Na marefa waje vizuri tu. Lakini si Azamu tunampiga. Hatutaki refa aje kama Kayoko Mwanza. Maana Kayoko Mwanza alikuja kabisa, ile ya Jobe ilikuwa ni penalty clear kabisa. Sisi tulikuwa tunampasua tu. Ila tunamwambia kabisa kama tumemla Zanzibar, sasa tunakuja kumla Chamanzi huku huku mwisho wa mwanzo wa pwani huko na mwisho wa Dar es Salaam.
Tunaelekea sasa kufunga msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kitu gani kimekuvutia zaidi ndani ya msimu huu?
Kilichonivutia ni Ankali Juma Mgunda, hakuna chengine hicho. Ankali Juma Mgunda, timu inapoenda pre-season apewe timu, anatafutwa na kocha mwingine ambaye mwenyewe ana chaguo lake na wachezaji ambao anawataka yeye, basi shughuli ifanyike tu. Kikubwa kabisa kwa uongozi wetu, ifike wakati sasa tuamini makocha wetu wazawa. Nadhani hata uliona timu yetu ilivyoenda kule kwenye mashindano ya Africon. Kocha alifungiwa kwa pembeni, wazawa akapambana, nadhani shughuli pia tumefanyaje, tumeiona. Sasa kwa viongozi wetu ni wakati wa kumwamini Juma Mgunda. Kama timu inaenda Uturuki, waende nao Uturuki akapanga timu yao, tukija mpaka hapa shughuli inakuwa ni nzuri tu.
Kuna baadhi ya mashabiki hawaamini kabisa kwa wazawa.
Unajua tofauti, mimi mpira nimeucheza, mpira naujua, mimi niko tofauti na watu wengine. Mimi mpira naujua. Sasa kama hutamwamini mzawa, timu yetu ya taifa hatacheza maforena. Timu ya taifa watacheza ni wazawa. Na ukimwona mtu kapata timu kwenye timu zetu kubwa, ukimwona mchezaji kapata timu labda kwenye Yanga, kapata timu, kapata namba kwenye Yanga, kwenye Simba, kwenye Azamu. Mfano mdogo kama Itabora pale. Wamecheza wazawa kwa wachezaji wanne. Katika wanne jinsi wamepenya mwaka na forena 12. Hao ndio wanahitajika kucheza timu ya taifa. Sasa mchezaji wa timu ya taifa utampata wapi? Lazima tuamini wazawa, hichi ni chetu, ndio cha nyumbani kwetu, kitatupa faida sisi.
Simba imradi iweze kuwa imara kabisa katika msimu unaofuata, nini kifanyike ndani ya Simba?
Kikubwa ni umoja tu, kama tulivyosema Simba nguvu moja, tunahitaji tuwe umoja, tunaanzia chini kwa sisi wachezaji wa 12 mashabiki, tushikane, tushikamane, tunakuja kwa viongozi, tushikamane, tunatafuta timu nzuri. Kikubwa ni hivi teamwork tu, hicho ndio kinachotakiwa. Lakini bila teamwork hakuna mafanikio yoyote. Nadhani hata mwenyewe ukienda jikoni lazima unakuwa na vitu vyote, kitunguu kipo. Hauwezi kwenda jikoni na kitunguu na nyanya wakati kisu umekiacha kwenye kabati. Lazima vyote vikamilike upate kupika roast nzuri, shemegi mwenyewe afurahie mapishi.
Tunaona nafasi ya pili bado ipo.
Nafasi ya pili bado ipo. Sisi nafasi ya pili ligi inaisha, si nafasi ya pili. Tunapambana mwanzo mwisho. Sababu Azamu mwenyewe kija tukishamtafuna hapa, Mungu akijalia sisi tukishamaliza shughuli hapa tunaondoka zetu kanda ya Ziwa, tunaenda kula senene pale na pointi 3 muhimu Bukoba, tunakuja mji mkuu wa Tanzania Dodoma pale hatumwachi, tunakuja Dar es Salaam tunamaliza shughuli KMC na JKT Tanzania. Wote sisi tunapiga tu kwa Ankali Juma Mgunda.
Misimu katika michezo hii miwili mashabiki wa Simba wameonekana kuwa wachache kweli kweli kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 9 dhidi ya Azam. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki unajua unapokuwa shabiki wa timu, unajua kuna tofauti ya shabiki na mpenzi. Sisi ni wapenzi. Ushanielewa? Kama mimi mwenyewe kwenye akili yangu hapa nishapanga kabisa, Mungu akiniweka salama na afya taazima, nitakuwepo Bukoba, toka Bukoba wadada zetu nasikia watakuwepo tarehe 15, watakuwepo Mwanza, tutaenda kwa support dada zetu Mwanza, tutakuja tarehe 16, tukimaliza tunakuja kuhitimisha ligi yetu. Ila kuna kitu kimoja lazima uelewe, kuna shabiki na mpenzi.
Sasa shabiki ni mtu ambaye anabadilika wakati wote, lakini mpenzi anabaki pale pale. Sisi kama sisi Simba ndo mahaba yetu, ndo maana tutapambana nao mpaka mwisho. Alafu uzuri slogan yetu inasema nguvu Simba nguvu moja, ile nguvu moja ndo tunaitaka sisi, na tunaomba mashabiki wote na sisi wawe na roho ya ujasiri. Simba hii imetupa raha misimu minne mfululizo. Tusiache kaa yatima kwa kipindi hichi. Lazima tupambane na timu yetu, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hao wengine ambao ni mashabiki wajitahidi nao waje nao kwa wapenzi. Lazima ujue kuna shabiki na nani? Na sisi ni wapenzi wa Simba. Kuna wengine ni mashabiki wa Simba. Yaani wanataka wanashangilia wakati mzuri tu. Hiyo ndo tofauti.
Shukrani sana Mvimba.
Shukrani nawe pia.